Wazungu wanasema msakata rumba maarufu huwa anajua muda wa kuondoka kwenye jukwaa. Kwa bahati mbaya, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia ame overstay, amekaa muda mrefu, anapaswa aondoke kwa sababu ni adui namba moja wa demokrasia. Nasema kwa ujasiri, dada Peneza hajasema vizuri. Adui namba moja wa demokrasia nchi hii sio CCM wala sio Mama Samia. Adui wa demokrasia ni Chama cha Demokrasia kikiongozwa na mwenyekiti wake, kwa sababu tunasema haya, tunaishi haya. Yesu aliwahi kusema katika Biblia, alisema haki yenu isipozidi ya Mafarisayo hamtaurithi nini? Ufalme wa Mungu. Chama kinachotaka kukitoa chama kilichoko madarakani lazima kiwe safi, kiwe piwa, ili wananchi waseme kweli, hawa waondoke waingie wengine. Lakini hawa wanaotaka kuwatoa wenzao madarakani, wao ndio wabaya kuliko walioko madarakani. Ndio maana nasema nuru imeniangazia kuitangaza sasa sisi. Na wengine kama mmesikia vyombo vya habari, rafiki yangu Tundu Lissu jana amesema Chadema sio mama yangu. Sasa kama na Tundu Lissu anasema Chadema sio mama yake, amesema Chadema ikiacha misingi ataondoka. Nimwambie Chadema imeshaacha misingi, anasubiri nini? Afanye nini? Aondoke, ajiunge na jeshi hili, tujenge nchi, tumuunge mkono Mama Samia kuleta mabadiliko katika taifa letu. Chadema imeshaacha misingi na CCM msingi wake bado uko ule ule, kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, kuwa nguvu ya wasiokuwa na nguvu, na ndio imekuwa wimbo wa Baba ya Taifa, kuwatetea wanyonge. Hiki ni chama ambacho kimeshughulika na maisha ya watu. Kuwepo kwangu hapa kutakuwa hakuna maana kama sitawakatisha tamaa kuviamini vyama vya upinzani kwa sasa. Nipo hapa kuwaambia kwamba matumaini ambayo mnaletewa na vyama vya upinzani hasa Chadema ni uongo. Nilijiunga na Chama cha Demokrasia karibu miaka 20 iliyopita. Tuliaminishwa kwamba chama kina misingi yake, na hiyo ndio iliyotuvutia kwamba uhuru, demokrasia na haki. Ukisoma katiba inasema vizuri sana, na haya yaliimbwa sana dhidi ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Lakini kadri muda ulivyoendelea kwenda, tukagundua wale wanaoimba nyimbo nzuri sana kuzisoma kwenye vitabu sivyo wanavyoishi. Wanaongea hivi, wanaishi hivi, tofauti na wanavyoishi. Na kama Upendo Peneza alivyosema, mimi kama mjumbe wa kamati kuu nilisimama kidete kuambia tunakosa uhalali wa kuikemea serikali ya Chama cha Mapinduzi kama na sisi tunaishi hivyo hivyo. Kwa kifupi ni kwamba Chama cha Demokrasia ni sakosi ya mtu binafsi mmoja ambaye anatumia watu kwa manufaa yake binafsi. Binafsi nimeshiriki kwenye maandamano mengi tukidai tunadai haki. Ni uongo. Tunadai ili mtu apate value, akitumia damu za watu, akitumia watu. Tumeandamana Arusha, watu wamekufa. Tumeandamana Morogoro, watu wamekufa, watu wameteseka, huku mtu mmoja yeye anataka thamani yake ipande, atengeneze pesa. Na sehemu nyingine nimesema nimekuwa kama mtu yule kwenye Biblia aliyekuwa anaitwa Sauli, baadaye anaitwa Paulo baada ya nuru kumzukia. Na mimi nuru imenizukia sasa, naitwa Paulo sio Sauli. Kwa hiyo ndugu zangu mlioko hapa, kama kuna watu wanakuja hapa wanawapa matumaini kwamba kuna matumaini nje ya Chama cha Mapinduzi, msipoteze muda.
Kwa sababu ni waongo. Chama kimepoteza mwelekeo, chama hakina dira, kiongozi wake ameishiwa sera, hana maono, hata kihutubia uso wake hauna nuru, hawezi kushawishi tena, na huwezi kumfuata mtu ambaye haendi kokote. Kiongozi ni mtu anayeshawishi watu kwenda mahali ambapo yeye mwenyewe amefika. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kuwasihi Wanakagera kwamba tuendelee kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni chama chenye misingi, chama chenye mwelekeo, chama kinachopenda watu wake, chama ambacho kimedumisha amani na tunaishi kwa amani na utengamano uliotukuka, na nchi zingine zinatamani tunavyoishi kwa amani.